Kwa jina naitwa Bakari Ali Mketo, mimi ni mkurugenzi wa utawala na fedha BRELA. Na kama tunavyojua kwamba sasa tupo kwenye sensitization, tumeanza kanda ya nyanda za juu kusini, mikoa 7 kule, lakini tumekuja kanda ya ziwa, kanda ya magharibi na sasa tupo kanda ya kati ambayo tumeanza na Singida na leo tupo Dodoma. Na lengo kubwa ni kuwafahamisha wananchi juu ya mabadiliko yetu kutoka kwenye usajili kwa njia ya makablasha na sasa tunaingia usajili kwa njia ya mtandao ambayo imekuwa much efficient, imekuwa na ufanisi zaidi ukilinganisha na njia ya kwanza. Lengo lake kubwa kwanza ni kumpunguzia gharama mteja wetu ambaye kwanza alikuwa analazimika kusafiri kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Kuna gharama za usafiri, kuna gharama za malazi na gharama za kujikimu akiwa Dar es Salaam, ambapo ndipo pekee ofisi ya BRELA ilipokuwepo, na kumletea huduma pale alipo, hata chumbani kwake, mradi tu pawe na mtandao, sasa aweze kusajili. Lakini pia kuchukua muda mfupi, gharama, muda wa usafiri, muda wa kufuatilia na muda wa kusajili ulikuwa ni mkubwa sana, ambapo ilikuwa inachukua takriban zaidi ya wiki moja kwenye usajili wa makampuni. Lakini sasa ni mwendo wa masaa tu, kama mtu amejaza fomu zake vizuri na amekidhi vigezo ambavyo vinahitajika kusajili kwa njia ya mtandao. Lakini pia kuwafahamisha umuhimu wa usajili, kwa sababu sisi hatuna authority yote ya kumlazimisha mtu, lakini kumwekea mtu mazingira karibifu ya urasimishaji wa biashara yake na kumwelezea faida zake na hasara za kutokusajili. Kama tunaingia kwenye uchumi wa kati ambao ni uchumi wa ushindani na ni uchumi ambao unatupeleka katika level za kimataifa, sasa hatuwezi tukaingia huko kama hatujarasimisha biashara zetu. Vile vile kama tunajua, Rais juzi tu ametoa vitambulisho ambavyo vimeitwa vitambulisho vya wajasiriamali au vitambulisho vya wamachinga au kwa jina nyingine inaitwa vitambulisho vya Rais. Lakini hawa watu wa limit kukua, itafika wakati watakuwa kutoka kwenye uchumi walionao au kutoka kwenye level ya biashara walizonazo na sasa kwenda kwenye biashara za kitaifa na za kimataifa, na hawawezi wakafika huko kama hawajarasimisha. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwa mfano bodaboda au wamachinga wanaweza wakaunganisha nguvu na wakatengeneza kikundi ambacho wakafanya kazi sasa kwa level ya kikundi na sio kwa level ya vile vitambulisho ambavyo mwisho wa siku lengo lao ni kuwapunguzia mzigo na kuhakikisha kwamba wanaokwepesha na vitu kama kodi na kadhalika. Na lengo letu kubwa ni kumpunguzia mwananchi wa hali ya chini kabisa mzigo wa uendeshaji wa biashara zake, ni mzigo wa urasimishaji wake, na vile vile kumuingiza huyu huyu mwananchi wa hali ya chini katika ulimwengu wa ushindani. Kama tunavyojua, Dodoma ni maarufu kwa zabibu. Zabibu inatengenezwa wine. Wine bora zaidi kwa Tanzania inatokea Dodoma. Sasa je, huyu mtu wa Dodoma atatengeneza tu, ataweka kwenye chupa za konyagi au ataweka kwenye chupa za maji safi? Matokeo yake tunamuona huyu mtu anatakiwa arasimishe ili awe na jina la biashara na ikibidi awe na nembo ya biashara ambayo itamtambulisha na mwisho wa siku impeleke katika masoko ya kimataifa. Na tukiangalia ufanisi wa hii online registration, online system ya usajili, tunaona kwamba kuna ufanisi mkubwa toka tulipotoka mpaka sasa tulipo. Ilikuwa watu sio wepesi kuyapokea haya mabadiliko na kwenda nayo, lakini sasa hata takwimu yetu ya usajili inatuonyesha kabisa kwamba watu wanaipokea vyema na tunapiga hatua. Wakati tunaanza mwaka jana mwezi wa pili tulisajili makampuni karibuni 62 tu. Majina ya biashara ya kufika 200, lakini sasa hivi tumefika kila tunapoenda, na hii sensitization inaamsha hisia za watu na inaamsha mwamko wa watu kwa kila tunapopita, na tunajikuta takwimu yetu ya usajili inaongezeka sana.
Mimi naitwa Wilson Malosha, ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya biashara na masoko, Wizara ya Viwanda na Biashara. Na wizara ina taasisi mbalimbali. Miongoni mwa taasisi ambazo ziko chini ya wizara ni hii taasisi ya BRELA ambayo inashughulika na swala la usajili wa biashara na masuala ya utoaji wa leseni. Sasa utafahamu kwamba Tanzania tunao wafanyabiashara wengi, kuna wafanyabiashara wadogo na wakubwa, lakini wafanyabiashara wengi wadogo ni hawajarasimishwa na wengine wanakuwa hawana uelewa wa kutosha kuhusu masuala ya biashara. Sasa jukumu moja kubwa la serikali ni kuweka mazingira mazuri ya watu kufanya biashara, lakini pia kuwasaidia na kuwarahisishia utaratibu wa kuweza kusajili biashara zao na wao kujisajili ama makampuni watakaofanya biashara ama kwa kutumia majina ya biashara. Sasa kinachofanyika sasa ni kwamba Masuala ya kukaa ofisini yamepitwa na wakati, lazima tunakwenda kwa wananchi moja kwa moja kwa kuwatembelea mahala walipo. Utakumbuka kwamba BRELA ina ofisi yake makao makuu Dar es Salaam, lakini wafanyabiashara wako nchi nzima. Kwa hiyo jukumu moja hapo ni kuwafikia wananchi, na hii ni moja ambayo inafanyika, haijaanzia Dodoma. Imeanzia kanda ya Ziwa, lakini pia imekwenda kanda ya Ziwa Magharibi na hivi sasa uko kanda ya Kati Dodoma, na haitaishia hapa. Kwa hiyo kama mnavyoona, wako watu wa aina mbalimbali, kuna vijana na bahati nzuri zaidi tumeona akina mama ndio wengi zaidi kwa Dodoma wajitokeza, na hii pia katika maeneo mengine yote imeonekana kwamba akina mama ni wengi. Sasa utakumbuka kwamba hivi karibuni kulikuwa na utoaji wa vitambulisho vya wamachinga ambao wanafanya biashara wanaotembea hapa na pale. Sasa mtu anaweza akaanza kama machinga, lakini baadaye ukakuta anafanya biashara zake katika utaratibu ambao tunautaka. Lazima mtu afahamu taratibu za kufanya biashara.
Mimi kwa majina naitwa Alu Alfredi, ni afisa biashara wilaya ya Bahi. Kwa kweli haya mafunzo yamekuja katika muda mwafaka na tungependa wawe wanapita hata kwa mwaka mara mbili, kwa sababu haya mafunzo yameweza kuwasaidia hata wajasiriamali ambao walikuwa hawajui namna gani wanaweza kujisajili, namna gani usajili wa biashara yao na faida za kurasmisha biashara zao. Hivyo hata pia katika kupunguza gharama za kutumia mawakala au wale vishoka katika kusajili. Kumbe wamejua wanaweza wakakaa hata ndani akiwa na dokumenti zake, mradi tu awe na laptop yake, anaweza kufanya usajili pasipo hata kutumia kishoka wala wakala.
Kwa majina naitwa Susana Senso, niko kitengo cha miliki bunifu BRELA. Kama tunavyofahamu, BRELA ni wasajili wa makampuni, wasajili wa majina ya biashara, kampuni, nembo za biashara, leseni za viwanda, tunatoa pia leseni class A. Tuko kwenye mzunguko wa haya mafunzo kwa mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania. Kwa fursa ya sasa hivi haya mafunzo yetu tuko Dodoma. Kama tunavyofahamu, Dodoma ni mji mkuu saizi, unakuwa zaidi kwenye biashara na kiuchumi zaidi. Na hii ni fursa sana kwa watu wa Dodoma kwa sababu Dodoma tunaona zabibu zinatoka kwa wingi, tunaona zabibu waini zinatengenezwa kwa wingi. Kwa nadhani hii elimu baada ya kuitoa ni fursa kwa watengenezaji wa bidhaa, ni fursa kwa vipi? Tumeona waini nyingi ziko sokoni lakini hazina nembo za biashara. Ni kwa sababu kwamba watu walikuwa hawajui kwamba wakiwa wanafanya biashara watakiwa ili waingize soko bidhaa zao sokoni lazima wasajili BRELA upande wa nembo za biashara. Tumeona zabibu ni kitu ambacho kinafanya vizuri hapa Dodoma. Lakini wana fursa pia. Zabibu inawezekana ikawa moja lakini packaging ikawasaidia kuzipeleka kwenye sehemu tofauti tofauti zikatoka hadi nchi ya nje. Kwa kupitia hili darasa wameweza kuona kwamba ni kitu cha muhimu kwao. Pia katika mafunzo ya leo tulikuwa tunatumia zaidi mafunzo ya elimu darasa. Tumekuja tumekuta kuna wasajili wengi wa majina ya biashara. Tumekuja kubahatika kuna mdada tumemuona humu kwenye darasa anazalisha mikate inayofahamika sana Dodoma. Inaitwa Queen Breads, inafanya vizuri. Wanafunzi walikuwa hawamjui hata mzalishaji nini, lakini walikuwa wanaijua bidhaa yake. Kwa hiyo tunaona ni opportunity ya mfanyabiashara kuiweka bidhaa yake kwenye nembo na packaging ikawa nzuri na waza akaingia sokoni.
Naitwa Mariam Sadiki Swalo. Natokea nakaa Kota za Lelwe. Kwa mafunzo ya leo nilichojifunza, nimejifunza yani kikubwa kilichonileta nilikuwa nataka nijue jinsi ya kusajili jina la kampuni au jina la biashara. Kwa mimi nimenufaika kwenye jina la biashara sababu mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kuna bidhaa zangu ambazo huwa nafunga na nilikuwa nazifunga, ndio nafunga, lakini nilikuwa sijasajili jina, ila kwa saizi nilivyojua lazima nitasajili jina. Kwa saizi nimepata mafunzo kwa mzunguko wa biashara nilivyoelewa, nikisajili jina nina uwezo wa kuuza sehemu nyingi, ni tofauti na ambavyo sijasajili jina, yani nitakao wauzia ni wale tu ambao tunawafahamu. Nikisajili jina naweza kuvuka hata nikaenda nikapeleka mkoa mwingine, bidhaa yangu ikawa inajiuza kutokana na lile jina.
Kwa jina naitwa Samuel Masaka. Mimi ni mwenyeji wa Uzunguni hapa Dodoma mjini. Nilikuja kwenye mafunzo ya BRELA kwa ajili ya kujua kujisajili kuhusu kampuni, kama nikitaka kufungua kampuni na kama nitataka kuwa na lebo ya kampuni yangu, kama nitataka kusajili chochote kuhusu kampuni yangu, kama na bidhaa zaidi ya moja, nitaweza kuzisajili vipi kwa pamoja. Kwa hiyo kitu nilichojifunza, kwanza kujua gharama ya vitu, kwamba nikienda kuchukua certificate ya tuseme natengeneza mafuta, certificate yangu nitaichukua kwa shilingi ngapi na nitaenda wapi na nitafanya nini, na itakuwa ina faida gani kama mtu mwingine akitaka kutumia jina nililotumia mimi.
Na kama atatumia mimi nitaenda kujidefense kwa nani au nitachukua mamlaka kwa nani ili kuzuia kitu changu kisiibiwe. Kwa kitu kingine nilichojifunza ni kwa ajili ya kutengeneza kampuni ikawa kubwa na kushirikiana na kukuwa na mashareholder. Namna gani ya kuwa na shareholder, namna gani ya kugawana asilimia.